Yaani siamini, narudi Kapa jamani, narudi Kapa jamani. Jinsi nilijipanga kupata kazi. Yaani hizi kazi, hata kazi ndogo ndogo tu watu wanashindwa kukupa, eti wewe ni mzee, nimezeeka. Ni mzee nimezeeka ni mimi napiga kazi kuliko hata hao vijana ambao wanadhani wenyewe kwamba wana uwezo wa kupiga kazi. Hakuna vijana ambaye anaweza kupiga kazi akanizidi mimi. Hivi wanajua kijijini nilikuwa nalima mashamba mangapi? Wanajua kwamba mimi mpaka nimefika hapa mjini nimefikaje? Eh? Au mbuzi nini? Mtu anakuambia kabisa eti oh, kwangu hizi nguo zina matatizo gani kwenye kupiga kazi? Eh? Nguo na kazi vina mahusiano gani? Kinachopiga kazi ni nguo, ni mikono. Yaani kila kitu kwangu naona ni mikosi tu, ni mikosi. Eh? Ni mikosi sana. Yaani sijui ni nini ambacho kimenigeukia. Sijui yaani jamani. Naona umenisimamisha, sijui wewe ni nani na unatoka wapi na una shida gani na mimi, maanake umenisimamisha kijeuri kweli kweli. Una tatizo gani eh? Mimi ni mtoto wa bosi wako, umesikia wewe? Bosi wako Joseph, mimi ni mtoto wake. My name is Sharon, ama unaweza ukaniita Esther. So nimekuja, nina tatizo na wewe, umesikia? Nimesikia unatembea na babangu na kaka yangu. How come unatembea na watu wawili wa familia moja, baba na mtoto? Unaona hiyo ni kitu ambacho ni kitu kizuri eh? Ndo maana nimekuja hapa kuzungumza na wewe, uache hiyo tabia. Nadhani aliyekupa story amekupa nusu nusu, hata uwe mtoto wa nani, lakini haupaswi, haupaswi, narudia tena, haupaswi kufanya unayoyafanya. Umesikia? Kwanza wewe, baba yako hata akiwa na mwanamke, wewe inakuhusu nini? Aliyekutuma eti uje eti unakuja kufata mwanamke wa babako ni nani? Wewe ni mtoto, inabidi ubaki katika misingi yako ya utoto eh? Unakujaje kufata? Oh, nimetumwa, nimeambiwa. Babako anajua, anafahamu kitu ambacho umekuja kukifanya hapo. Nisikilize nikuambie, sina muda wa kuanza kujielezea kwako kwa sababu wewe hauna relationship yoyote na mimi, na kama unadhani mimi nitakuita mamangu mdogo, you are wrong, kwa sababu mimi sitokuita mamangu mdogo, na wala yani hiyo siku haiwezi kutokea hata kidogo. Umesikia wewe? Uache tabia za kikahaba kutembea na babangu na ndugu yangu. Umesikia? Nikikukuta na kakaangu Marco, nitakutafutia watu watakupa vitasa mpaka ukome. Wapi Marco, wapi Joseph? Sikiliza nikwambie, ukoo wenu mzima nitaumaliza, kwa sababu aliyekupa story amekupa nusu nusu. Sasa mi nataka nikupe nzima, umesikia? Nenda kamuulize kwanza kaka yako, umuulize na baba yako, wacha kunifatafata. Umesikia wewe mwanamke? Maanake nakuona una kiranga, we mtu mzima ujue eh? We unapewaje maneno juu juu? Yaani una kazi ya kuongoza njia turi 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 na viguu vyako hivyo. Sikiliza nikwambie, kaza miguu, chekecha miguu, kamuulize babako. Hapa ulipokuja huu ni mti mkavu, nitakuchetua kweli kweli. Shauri yako, mi nimeshakwambia, if you think kwamba unaweza ukaja kwenye nyumba yetu kwa sababu ya mali ambazo umemwona nazo baba yangu, you are wrong. Hakuna mali ambapo utaenda na hakuna mtu ambaye atakuita wewe mamdogo. No, hell no, hakuna. Na kumbuka nikwambia, hapa sijamwambia shangazi yangu. Ningemwambia shangazi yangu, huo moto ambao angekuashia, nakwambia ungekufa kabla ya siku zako. Hata usimwambie shangazi yako, mwambie kila mtu katika ukoo wako. Unafikiri mi naogopa? Mimi siogopi hata kidogo, kwa sababu sina haja ya kujielezea kwa mtu na sina haja ya kumwambia mtu chochote. Anayekurupuka na mkurupua, anayekuja papara papara nampa papara. Wewe umekurupuka, kajipange upya, alafu uchunguze upya. Mshenzi mkubwa wewe. Na pia sikiliza kwa makini, uache kunipotezea muda. Umesikia? Muda ni mali, na mamako mdogo anahitaji muda akamwandae babako pamoja na mdogo wako, I don't know mdogo wako, I don't know kaka yako, hivyo nahitaji muda wa kwenda kuwa peti peti. Kwa hiyo wewe nenda nyumbani, kaoshe vyombo, kapige deki, kawapikie chakula, watakuja baadaye. Mamdogo naenda kazini. Yaani mamdogo, mi nimekukimbilia ujue, yaani nimekimbia kidogo hii miguu yangu ha?
Niitwe mwanariadha. Mama mdogo, una mawazo gani? Mbona uitiki? Una shida gani? Eh? Hata kama una mawazo mama mdogo, si urudi kijijini? Najua sasa hivi maisha yamekaza mama mdogo, lakini ukirudi kijijini, utapata vibarua mama mdogo. Mama mdogo utapata vibarua, wacha kabisa. Utapiga vibarua mama mdogo, ninavyokujua. Una ulivyo na mikono mikakamavu. Shamba 10 umemaliza kwa siku moja. Hivi wewe takataka ambaye hauna akili, unaniambia nirudi kijijini? Mbona we nilivyokufukuza haukurudi huko kijijini? Eh? Unataka mimi nirudi kijijini nikafanye nini? Umesikia mimi ni kobota ama ni trekta la kijiji? Umesikia? Hivi umechanganyikiwa? Una kazi ya kung'ang'aniana kwenye majumba ya watu. Yaani kwanza Rebecca? Wale watu ambao mimi nauwachukia ndo ambao unakaa nao. We Rebecca, watu ambao wameniharibia mimi maisha ndo ambao unakaa nao. Alafu unaniambia, unanipa ushauri nirudi kijijini. We una akili timamu? Nitajuaje kama wewe ndo umebadili mbinu zangu mpaka mimi nahangaika huku mjini hivi? Nani abadili mbinu zako mamdogo? Wewe una laana mamdogo. Hebu angalia na jua lote hilo manguo uliovaa. Yaani mamdogo hilo sweta ni likubwa. Mamdogo sio kwa jua hili. Hebu cheki ulivyovaa. Yaani umevaa Adidas. Adidas kwenye hao manguo. Ah, mamdogo bwana. Ni nini unachanganyikiwa mamdogo? Ai, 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 ai. Si ukawe hata unafagia basi barabara kama utaki kurudi kijijini. Ujue mamdogo mimi nakushangaa sana. Alafu wewe mchawi mshirikina, wacha kunisumbua. Hizi nguo zinakuhusu nini wewe? Eh? Zinakuhusu nini wewe? Juzi nilikuja nikakuomba unisaidie chakula, uniibie chakula huko ndani, ulikubali? Si ulikataa? Niache huku mjini. Na siku nikifanikiwa, yani nitasimama kama mjeledi, nitaruka pale juu, nishuke hapa chini, nikukuta unakufa na njaa, utakufa na njaa yako nakwambia. Nitakupa maneno ambayo hautowahi kurudia tena. Mamdogo, wewe kuwa tajiri ni ndoto za alinacha mamdogo. Wewe anza kuomba au nenda tu. Yaani wewe mamdogo hata sijui nikuagizie wapi. Wewe ni ndoto kabisa. Yule shagazi kipusa sivyo kupenda. Nakwambia mamdogo utafia huku mjini, yaani utakufa unahangaika. Maanake mamdogo hapa, yaani hapa nasikia harufu ya nyama choma, jinsi ambavyo umetembea. Hiyo ngozi yako imepigwa na jua inanukia kama nyama choma mamdogo. Ndio maana nakwambia mamdogo, shughuli yako imeisha. We rudi tu kijijini.
Bwana Joseph, kulingana na vile vitu ambavyo umetupatia, hii DNA inaonekana ni positive, kwa hiyo inafanana. Mimi nikutakia kila la heri kwa huyu ambaye ulikuwa unamtafuta. I think ni mtoto wako kabisa. Kwa hiyo nadhani umepata ulichokuwa unakitaka. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Bwana Joseph, utachukua haya majibu kama ifuatavyo, na kila la heri katika maisha yako Bwana Joseph. Mi nakuonea furaha sana kama daktari ambaye nimekushughulikia swala lako kwa umakini kabisa. Asante daktari, nashukuru sana daktari. Asante kwa wema wako daktari, asante sana daktari wangu. Kuna kamzigo kadogo utaletewa na kijana wangu, naomba ukapokea daktari. Haujui ni kiasi gani ambacho umenipa furaha siku ya leo. Yaani huyu binti nimempoteza miaka mingi sana, lakini kwa sasa sitotaka kabisa aweze kupata tabu ama nimpoteze tena. Karibu sana mrembo wangu, nilikuwa na kusubiri for the longest time, na nilikuwa nawaza huyu mrembo wangu nimwandalie kitu gani ambacho ni cha thamani, ama nimwandalie ni kitu gani ambacho kitampendeza usiku wa leo, kwa sababu to me ni very special night. Unajua, ninapokaa na wewe I feel like a real man. Nikisema a real man, nadhani unanielewa nini ambacho nazungumzia.
Bwana Lee, haujaacha vituko tu. Tumekwepo wote ofisini siku nzima. And then ni muda mchache tu mimi nimetoka ofisini nikasema naenda nyumbani. Na hapa sasa nipo hapa. Ulikuwa unasubiri the longest time ipi Bwana Lee? Eh? Come on. Acha vituko Bwana Lee.
Yaani hata dakika 30 eh? Kwa mtoto mzuri kama wewe ni kama miaka 10 imepita.
Let me tell you the truth. Wewe ni mrembo, Chantel. Kama nobody ambaye amewahi kukwambia, let me confess. Wewe ni mzuri, ni mrembo sana na unavutia. Eh? Mimi kama mwanaume nakuambia unavutia. Na let me tell you one thing. Nipe one opportunity ya kukutunza mama. Nipe one opportunity ya kuwa na wewe. Hautojutia. Yaani nitafanya kila siku yako iwe ni siku yenye furaha, eh? Uamke na tabasamu. Hey, nipe that opportunity.